الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وشرف سورة الإسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم، Anasema subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, walillahi ala nnasi hijjul bait. Walillahi, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ala nnas imewajibikia watu, hijjul baiti, kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu inaitwa Al-Kaaba. Na hii hiju unaweza kusoma hajjul baiti pia, ukasema walillahi ala nasi hajjul badili ya hiju. Man istataa, kwa mwenye kuweza, ilaihi, kuiendea huko iliko, sabila, ni njia yake, ai tariqan. Hapa nakumbuka 1988 nilihudhuria darasa, nilikuwa nakwenda katika darasa ya Sheikh Muhammad Ali Al-Buri, Mwenyezi Mungu amrahamu. Nilipofika hapa nikawa na swali, nikauliza, mboni imekuwa walillahi ala nasi, mboni imewathibitikia watu wote wakahiji, haikusemwa ala almu'minina kama ilivyokuwa swala, kama ilivyokuwa saumu, kama ilivyokuwa zaka. Mboni hija haikuwahusisha waumini? Mwenyezi Mungu amrahamu shekhe wetu akafunga darasa, akasema mpaka tukatizame jambo hili. Wale wenzangu wanaosikiliza darasa walikasirika, wengine wakanuna, wengine wakathubutu kuniambia, bwana unaleta fujo kwenye darasa, unauliza swali mpaka shehe anashindwa. Kumbe hakushindwa bwana. Siku ya pili alipokuja afungua kitabu akasema, haya swali lako. Akasema walillahi ala nasi, imetajwa watu, maana yake watu wote wamekalifishwa kufanya ibada zote kwa sharti wasilimu. Akatoa kaida akasema, adamu sharti La yamna'u taklifa almashruti, kutokuwepo sharti haizuii kukalifishwa mtu ambaye anashartizwa hilo. Kwa hiyo natakiwa watu wasilimu wakaihiji, ndo maana yake. Waman kafara, na mwenye kukufuru, billahi, kumkufuru Mungu, au akakufuru bima faradhahu min alhaji, katika yale ambayo amefaradhia Mwenyezi Mungu katika hija, akasema mimi siendi, na hali ya kuwa uwezo anao, na ndani yake akasema na maneno mabaya ya kuonyesha ukafiri, basi Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Mkwasi maana yake mwenye kujitosheleza, sio mkwasi maana yake maskini, la. Mkwasi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza, hahitaji kitu kwa viumbe. Maana yake ni hivi, kuwa viumbe vyote kama vitafanya ibada havimzidishii Mwenyezi Mungu katika ufalme wake hata chembe, na viumbe vyote vikaamua kufanya maasi, kumaasi Mwenyezi Mungu, hawampunguzii katika ufalme wake chembe, bali faida ni kwa wao na hasara ni kwao. Man amila salihan, mwenye kutenda jema, basi lile jema linarejea kwake. Waman asaa, na mwenye kufanya uovu, fa alaiha, anajiangamiza mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabid, wala hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu waja. Kul, sema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, asemeje? Ya ahlal kitabi, enyi mliopewa kitabu, nao ni Mayahudi na Manaswara, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini basi mnakufuru aya za Mwenyezi Mungu? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudia hayo muyafanyayo, muyatendayo. Kwa hivyo basi, fayujazikum alaihi, atawalipa kwa hayo mnayofanya. Qul ya ahlal kitabi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul, sema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya ahlal kitabi, enyi mliopewa vitabu, mliopewa kitabu cha Taurati na Injili, Mayahudi na Manaswara, lima tasudduna, kwa nini munawazuia na kuwaondoa an sabilillahi, na dini ya Mwenyezi Mungu, man, ambao amana, amemwamini mtume na Mwenyezi Mungu, bitakdhibikum, kwa kumkadhibisha kwenu nyie, annabii, ya mtume. Wanamkadhibisha sababu gani? Ili aonekane mtume si wa haki, watu wasimfuate. Wakati min naatihi, na kuficha sifa zake zilizomo katika Taurati na zilizomo katika Injili. Tabghunaha, Munataka kwa hayo, yani tatlubuna sabila, munafuata na kuitaka njia iwajan, iliyopinda, sio siratu sawiyi almustaqim. Hamtaki njia iliyonyoka ambayo Mwenyezi Mungu ameita almustaqim. Wa antum shuhada, hali ya kuwa nyie mnashuhudia, alimuna, munajua, bi anna dina, kuwa dini almardhiya, iliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu, huwa dinu lislam, ni dini ya Uislamu. Kama fi kitabikum, kama ilivyo ndani ya kitabu chenu cha Taurati na Injili. Wama Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, ni mwenye kughafilika, amma ta'malun, na hayo mnayoyafanya. Min alkufri, yani kukufuru aya za Mwenyezi Mungu, watakdhibi, na kumkadhibisha mtume. Wa innama, na hakika si nyinginelo, yuakhirukum, anawachelewesha nyie kukuadhibuni, ila waktikum, mpaka utakapofika wakati wake wa kuadhibiwa, ndio atakuadhibuni. Liyujazikum, ili akulipeni wakati huo kwa hayo mfanyayo. Hapa aya inayokuja mbele pana kisa cha Yahudi anaitwa Shasu ibn Qais. Zamani ilikuwa Ausi na Khazraji wanagombana, kisha kunatokea na vita. Kwa hivyo basi, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiona hiyo hali, akawaunganisha wawe ndugu baina Aus na Khazraj, kisha akawaunganisha wawe ndugu baina Muhajirina na Ansar. Hizo ndo kazi za kwanza alizofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, kwamba amewaunga wawe kitu kimoja, wakapendana kama ndugu waliozaliwa na damu, wakawa wanahurumiana. Lakini neno lile la Ausi na Khazraji kuwa wamoja linawauma sana Mayahudi. Maanake Mayahudi mara wapigane na Ausi, mara wapigane na Khazraj. Kwa vile hawa si wamoja, wakati mwingine wakiwashinda. Sasa wamekuwa wamoja, nani aliwaunga? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanamchukia Mtume na wanachukia kuungana baina ya Ausi na Khazraj. Sasa huyu mtu anaitwa Shasu ibn Qais alipita akawakuta Mayahudi nini, akawakuta Ausi na Khazraj. Yeye ni Myahudi huyu, akawakuta Ausi na Khazraj wamekaa pamoja, wanazungumza pamoja. Neno lile likamuuma sana, akamtuma mtu aende akakae nao pale, kisha awakumbushe siku zilizopita za kupigana na za kutukanana. Akafanya hivyo, akatokea sahaba Anaitwa Aus ibn Qaidhi, yeye ni katika Aus, na Jabbar ibn Sakhr alikuwa katika Khazraji. Wakapigana. Walipopigana wale, huyu akawaita wenziwe na huyu akawaita wenziwe, wakaenda jangwani, wakaweka safu, wanataka kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa aya hii na akaelezwa na Jibril awadiriki wale wasipigane, kwa sababu wenyewe hawana neno. Mwenye kutia fitna ile ni Yahudi. Ndio ikateremka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, iwapo mtawatii kundi la hao waliopewa kitabu, nao ni Mayahudi na Manaswara, yarudukum, watakurejesheni nyuma, baada imanikum, baada ya kuamini kwenu, kafirina, hali ya kuwa makafiri. Maana mtapigana, mtauana, mtafanya kila jambo baya. Hii ni istifham ya kustajabu. Wa antum, na hali ya kuwa nyie, tutla alaikum, munasomewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ayatullahi, aya za Mwenyezi Mungu, wafikum, na yupo kwenu ndani yenu, rasuluhu, mtume wake. Maana yuko kwenu na ndani yenu, maana yake yupo hapo na yupo kwenye nyoyo zenu pia, mtume wa Mwenyezi Mungu. Waman ya'tasim, na mwenye kushikana billahi, na kamba ya Mwenyezi Mungu, au kushikana na Mwenyezi Mungu na dini yake, faqad hudiya ila siratin mustaqim, basi huyo twendako kumweleza hakika ameongokea kwenye njia iliyonyoka. Hawa Mayahudi kazi yao kuwapeleka watu iwajan kwenye njia zilizopindapinda, na Mwenyezi Mungu anawalingania watu kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye njia iliyonyooka. Kisha ikateremka aya inaeleza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, haqqa tukatihi, haki ya kumcha, bi an yutaa, kwa kutiiwa, fala yusa, asiasiwe Mungu, wayushkara, na ashukuriwe, fala yukfara, asikufuriwe, wayudhkara, na akumbukwe, wala yunsa, wala asisahauliwe Mwenyezi Mungu. Jambo hili likawa zito mno kwa maswahaba. Maswahaba wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, waman yaqwa ala hadha, nani anayeweza hivi kwamba maisha yake yote yaliyobaki asimuasi Mwenyezi Mungu hata mara moja, maisha yake yote yaliyobaki amche Mwenyezi Mungu, muda wote anamkumbuka Mwenyezi Mungu, anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Nani anaweza hivyo? Basi Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingine, haipo hapa lakini ya kuvunja ile hukumu, yani kufuta ile hukumu Ya haqqa tuqati, mumche Mwenyezi Mungu vile inavyostahiki haki yake. Nayo inasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mnachoweza. Ile aya inaendelea, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife nyie. Tena kuna na taukidi hapo, illa wa antum muslimun, ila nyie hali ya kuwa ni Waislamu muwahiduna, wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Waatasimu, na shikamaneni, yani mshike sawasawa, bihablillahi, dini ya Mwenyezi Mungu. Habli hapa ni kamba, lakini yakusudiwa dini ya Mwenyezi Mungu. Jamian, nyote, wala tafarraku, wala msifarikiane. Baada ya Islami, baada ya kuingia katika Uislamu. Wadhkuru ni'mata Allahi, na kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, an'amahu, neema zake, alaikum, juu yenu, ya ma'shara al-Ausi wal Khazraj, enyi kundi la Ausi na Khazraj. Aya iliteremka kwa sababu yao, lakini na sisi pia tunaambiwa Idh kuntum, kumbukeni mlipokuwa nyie, kabla alislami, kabla ya Uislamu, aadan, mlikuwa ni ada, maadui, mnapigana, mnauana, mnatungiana mashairi ya kutukanana. Faallafa, Mwenyezi Mungu akazizoezesha nyoyo zenu, wajamaa, na akazikusanya, baina kulubikum, baina nyoyo zenu, bilislam, wa Uislamu. Fa asbahtum, mkawa nyie, yani fasirtum, mkawa bini'mati llahi, bini'matihi, kwa neema zake Mungu, ikhwanan, mkawa ndugu, fi dini, katika dini, walwilaya, na katika uwalii, na kila mmoja akawa anampenda mwenziwe sababu hiyo. Wa kuntum, na mlikuwa nyie, ala shafa, juu ya ncha, hufratin, ya shimo, minan nari, la moto. Laisa bainakum, hakuna baina yenu nyie, wa baina alwuqui fiha, na baina ya kuingia humo motoni, illa an tamutu, ila kufa, kufaran, hali ya kuwa makafiri. Basi fa anqadhakum minha, akawaokoeni Mwenyezi Mungu kutokana na ncha hiyo ya moto, ncha ambayo mtaangukia kwenye shimo la moto, akakuokoeni bilimani, kwa kupeni imani. Kadhalika, hivyo ndivyo, kama bayana lakum, kama alivyowabainishia, ma dhukira, yaliyotajwa hapo nyuma. Yubayinu Allahu, anawabainishia nyie Mwenyezi Mungu, ayatihi, aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Waltakun, na liwepo, minkum, kati yenu nyie Waislamu, ummatun yad'una ila alkhairi, na liwepo kati yenu kundi ambalo yad'una, linalingania watu, ila alkhairi, katika khairi, yani Uislamu.
Wayamuruna bil ma'rufi, na liwe linaamrisha mema kundi hilo. Wayanhauna, na linakataza anil munkari, watu kufanya maovu. Wa ulaika, na hao wenye kulingania hivyo, addauna, wenye kuwalingania watu katika kheri, alamiruna, wenye kuamrisha watu mema, annahuna, wenye kuwakataza watu maovu, hao basi humul muflihun, ndio wenye kufaulu. Alfaizuna, wenye kufuzu. Maana yake ni hivi, hawaambiwi Waislamu wote wawe mashehe, wawe ulama, wanavyuoni wenye kubobea, bali liwepo kundi lisomee jambo hili, kisha liamrisha watu wema na kukataza watu maovu. Kundi hilo lisomeshe dini, kundi hilo liongoze watu, liwakataze maovu. Sio wote, wote wanataka wasome, wajue namna kufanya ibada, kwa sababu Uislamu unahitaji mambo mengi sana, lakini mojawapo unahitaji uchumi. Uislamu usihitajie kwenda kwa asiyekuwa Muislamu ili awajengee madrasa, awajengee msikiti, awachimbie visima, awafanyieni mema kwa uchungu zima, bali watoke ndani ya Uislamu ndio watakaojenga misikiti, ndio watakaojenga madaris, ndio watakaochimba visima, ndio watakaosaidia mayatima. Sasa ili wapatikane hao, lazima watu wakatafute riziki, lazima watu watoke wafanye biashara, lazima watoke watu wafanye kazi, wabakie kundi dogo ndio wasomee mambo ya dini, na wale wanapotoka huko kwenye biashara zao wakaja misikitini wapate mtu wa kuwaongoza. Nasemaje jamaa, kama leo wataamrishwa watu wote wawe mashehe, tutakuwa maskini sisi Waislamu wote watakuwa maskini, kwa sababu mashehe wamejiwekea tabia, wao hawafanyi kazi. Japo Mtume akitafuta riziki mwenyewe, japo maswahaba wakitafuta riziki wenyewe. Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu alikuwa ni imamu mkubwa, anaitwa Imamu al-A'zam, ndio imamu wa kwanza katika fiqhi. Basi alikuwa na duka, Kiarabu anaitwa Bazaz. Bazaz maana yake mwenye kuuza vitambaa vya nguo, anauza vitambaa. Basi anasomesha, anasoma, anatengeneza madhehebu, ana wanafunzi wanajaa msikiti mzima, lakini wakati wa kazi anaenda kufanya kazi. Hivi ndio unavyotakiwa. Lakini kwa vile watu wamebadilika, wamekuwa hivi, basi waliobaki wakatafuta riziki ili kuwe na uwiano wa kuweza kusaidiana katika mambo ya dini. Basi hao ndio muflihuna wametajwa, eh? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Leo tutaishia hapo, maana leo tunahitimisha darasa hii, itaendelea mwakani. Na kwa vile leo ni mwezi 27, Na tunahitimisha na Mwenyezi Mungu amejalia usiku wa jana ikawa ni usiku wa kuamkia Ijumaa, na tumeambiwa alama za Lailatul Qadri ni kuwa siku ya pili katika zile witri, siku ya pili yake jua litakuwa halina nguvu. Na ndio leo umethibiti, Mwenyezi Mungu ametuletea mvua kwa wingi. Mwenyezi Mungu ajalie mvua hizi ziwe na baraka. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikinyesha mvua basi anasema nazalat rahma, imeteremka rehma. Maana mvua hii ikiingia baharini, kila tone moja Mwenyezi Mungu anaumba samaki. Wewe tangu ulipozaliwa mpaka leo uliwahi kusikia samaki wanakusha baharini? Watu wanavua kwa meli, kwa boti, kwa mitumbwi, kwa mitego, kwa kila njia, lakini waliwahi kuisha? Unaambiwa tu leo upepo mwingi bwana, hatukupata kitu, lakini sio umekucha. Leo iko hivi, leo bwana, mashallah, Mungu ametukirimu samaki wote wameshuka bei. Hivi ndio inapokuwa sasa. Na matone haya yanapofika katika shamba, Mwenyezi Mungu anajalia ndani yake ile mbegu iliyopo iliyopandwa pale inaoza, inapasuka, kisha inaota. Kisha sisi tunapata vyakula. Tusiache kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wala hairuhusiwi mtu kuisema mvua kwa ubaya. Mvua gani hii bwana, yanivunjia mambo yangu. Hapana, Mwenyezi Mungu analeta rehma, analeta baraka katika nchi. Kuna watu wanaitamani mvua hii mpaka wanatengeneza mabomu ya uongo yale yanarusha kama mvua vile, angalau wapate manyunyu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Sasa hivi tutasoma dua zetu. Leo kidogo dua zitakuwa nyingi kwa sababu tunahitimisha na tutapata kuwarehemu wazee wetu. Tutasoma Yasin. Mwenyezi Mungu awasamehe wazee wetu wote na mashehe zetu, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu atamtekelezea haja yake insha Allah. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Kila mwenye jambo Mwenyezi Mungu amemruzuku mabinti, Mwenyezi Mungu atajalia wataolewa. Mwenyezi Mungu aliowapa watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu atajalia watapata wake wenye kheri, na waliooa Mwenyezi Mungu atawapa watoto wenye kheri. Mwenyezi Mungu atatuongoa sisi pamoja na watoto wetu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.